Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama una kumbukumbu nzuri, juzi nilikusanua story kuhusiana na bidada Riyama Ally kutoka kiwanda cha Bongo Movie kuilalamikia kamati ya maandalizi ya tuzo za sinema zetu na kudai kuwa wamemkosea kuliweka jina lake kwenye tuzo ambazo hafahamu lolote kuzihusu. Mchana wa leo Riyama Ally alikuwa na exclusive interview na kipindi cha XXL cha Clouds FM na amefunguka mengi na kiundani zaidi kuhusiana na jambo hilo, huku akiwataka waandaaji wa tuzo hizo kumwomba radhi kutokana na kile ambacho wamemtendea, huku akidai kuwa ni udhalili mkubwa na kwa namna moja ama nyingine imemchafua yeye kama brand ambassador. Riyama Ally amefunguka kuwa, namnukuu, kiukweli mimi hawa watu walioandaa hawakuniambia chochote na sijui chochote. Heshima yangu mimi iko wapi? Mimi sijaingia kwa ajili ya kutumia fursa ili niweze kufanya vitu vingine katika tasnia. Nimeingia kwenye tasnia niweze kuelimisha jamii, niweze kuburudisha jamii na pia niweze kupata kipato changu, kwa sababu mimi sijasoma lakini nina kipaji Mungu amenipa. Na nimejitahidi sana, nimepambana sana, Watanzania wanaona na mashabiki zangu mimi wanaona. Lakini kwa nini leo hii mtu anaandaa kitu alafu mwisho wa siku kinakuwa kinataka kunivunjia mimi heshima yangu? Mimi sijashindana na mtu aina yoyote, sijashindania kitu chochote. Hata baadhi ya mashabiki zangu wengi hawajui lolote. Unakutana na shabiki anakwambia, kwa nini dada Rihi hujagombea? Machozi yananitoka. Shabiki yangu wa kweli hajui kama kuna hiki kitu. Mimi mwenyewe sijui, lakini kwa nini inakuwa hivi? Nimeumia sana sana sana. Wamenikosea, na mimi tamko langu ambalo natamka, walioandaa tuzo hizi waniombe radhi. Wamenikosea sana na wawaombe radhi wa Tanzania. Hata kama walikuwa na mambo yao, walikuwa wayafanye bila kunihusisha mimi. Mimi ni brand ambassador. Wanamaanisha nini? Wanataka kuniharibia kazi yangu? Mimi si deal na mtu, sina muda na mtu. Kwa nini wanataka kunivunjia riziki yangu? Mimi nina mtoto, nalea mama yangu na familia yangu. Kwa nini wananifanyia hivi? Nimeumia kwa kweli. Ni kovu ambalo halitaweza kufutika na linaweza hata likanivunja moyo, nikaona hata haya makubwa niliyofanya, nikaona kumbe mimi si kitu na hakuna mtu anayejali kile ninachofanya. Kwa nini imekuwa hivi? Na kama hawajaniomba radhi, wasinihusishe katika tuzo zao milele. Hata nikifa wasije kunipa tuzo ya heshima. Sihitaji. Nimeumia sana kwa sababu mimi sijashindana. Anayeshindana ndio anashindwa. Mimi sijashindana na sijui chochote Riyama. Leo kweli mtu anatoka alikotoka aje kunivunjia sanaa yangu? Kwa sababu gani? Mimi kuna watu wananiamini kama wao hawaniamini. Mimi kuna watu wananiheshimu kama wao hawaniheshimu. Wasinivunjie heshima yangu. Na sina shida na tuzo, nataka wajue, kwa sababu mimi wakati naingia kwenye tasnia sikuwa nikijua kama kuna kitu kinaitwa tuzo. Mimi nilikuwa naigiza kwa sababu nina kipaji na nilikuwa natamani na mimi niwaburudishe Watanzania. Mwisho wa kunukuu. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekiongea Riyama? Drop your comment kisha endelea kukaa karibu na SamMisago kwa story nyingi zaidi kila zinapotufikia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.